Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu unaendelea kunifuatilia. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Naam, kuna jambo moja nimeona hapa nije niliongee, ingawa pia ni swali ambalo mtu aliwahi kuuliza, lakini ili limenisukuma zaidi kutaka kulijibu swali la yule ndugu yetu alilouliza, kwa sababu ya hiki kitu ambacho nimemsikia mtu akiongea kitu ambacho hakipo. Mtu ameongea kitu ambacho hakipo. Kwa sababu swali lilikuwa, je, mtu mmoja anaweza akawa huyo huyo akawa ni nabii, akawa ni mtume na mchungaji? Mtu mmoja, yani vyeo vyote vitatu yani viko vina mtu mmoja. Maana kuna mahali tumewahi kusikia mtu anajiita mtume na nabii. Kuna mahali tumekuwa tukisikia mtu anajiita mwalimu na mchungaji. Nafikiri mnajua hayo mambo. Sasa swali likaulizwa na mtu mmoja akaja akasema huyo ni tapeli. Yaani mtu wa namna hiyo anayejiita mtume na nabii, yaani vyeo viwili kwa mtu mmoja, kitu kama hicho hakuna. Sasa nimekuja nilijibu hilo swali. Majibu ni ndio. Mtu anaweza akawa na cheo zaidi ya kimoja, isipokuwa sisi tutamtambua kwa hiyo title moja ambayo anayo. Ndio sisi tutamtambua kwa hiyo. Yaani ndio maana nikakwambia majibu ni ndio. Yaani tutamtambua kwa hiyo tu kwa yes, okay, anaweza akawa ni mchungaji na mwalimu, kwa sababu kazi ya mwalimu ni kufundisha, kazi ya mchungaji ni kuchunga. Kwa hiyo anaweza akawa ni mchungaji na mwalimu, lakini sisi tukawa tunamtambua kwa cheo kimoja, lakini huduma zote anazo. Na hata mtu akijiita mchungaji na mwalimu, it's okay, kwa sababu kibiblia iko kabisa kibiblia. Na hapa nitakuonyesha na maandiko yanayoongea hivyo, kwa sababu kuna watu wengine ndio hivyo sasa, unakuta mtu anapotosha watu huko kuwa mtu anayejiita mchungaji na mwalimu au nabii na mtume, huyu ni tapeli. Si kweli ndugu zanguni, labda kama hatuyasomi maandiko vizuri. Kwanza, jambo la kwanza, kabla sijakupeleka kwenye andiko hilo moja kwa moja, jambo la kwanza nataka uweze kujua kuwa Yesu Kristo alipokuja duniani huku, alipokuja huku duniani Yesu Kristo alikuwa na huduma zote tano. Huyu ni Yesu Kristo, ni mtu huyu mmoja. Maana okay, utaweza kusema sasa huyo si ni Yesu. Twende polepole, twende polepole tu, wala hata usiwe na haraka. Huyu Yesu Kristo alikuwa na huduma zote tano. Ndio maana alikuwa ni mtume. Mtume manake ni aliyetumwa, ndio maana yake. Ndio maana yani mtume. Mtume ni neno kwa Kiingereza ni apostle, lakini ambalo linatokana na mzizi wa lugha ya Kiyunani ambalo linatamkwa apostolos. Apostolos manake ni aliyetumwa. Ndio maana Yohana, Injili ya Yohana 1:6 inasema palikuwa na mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake ni Yohana, ambaye Yohana Mbatizaji. Okay, lakini pia alikuwa ni nabii Yesu Kristo. Yeye mwenyewe anaongea anasema kuwa nabii hakosi heshima nyumbani kwake. Yaani hakosi heshima isipokuwa watu wa nyumbani mwake ndio wanaomvunjia heshima, kwa sababu kwa kawaida nabii wa Mungu huwa hakosi heshima. Okay, alikuwa ni nabii. Lakini pia alikuwa ni mwinjilisti. Mwinjilisti manake mhubiri. Ndio maana Biblia inasema alikuwa akizunguka mjini na vijijini akihubiri habari njema. Manake huyu ni mhubiri. Lakini tunajua pia alikuwa ni mchungaji. Mchungaji, ndio maana yeye mwenyewe anasema katika Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. 11 anasema mimi ni mchungaji mwema, kwa sababu mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kwa alikuwa ni mchungaji pia, lakini pia alikuwa ni mwalimu, ndio maana alikuwa anaitwa Rabi. Biblia inasema alikuwa akienda huku na huku akiwafundisha watu. Kwa hizi huduma zote tano zilikuwa ndani ya Yesu Kristo. Sasa naomba nisome hapa kama zilikuwa ndani ya Yesu Kristo. Kwanza naomba nianze na kitabu hiki cha Waefeso. Kumbuka nimekuambia nitakuonyesha mstari unaoonyesha hizo mtu mmoja anaweza kawa na huduma tatu au mbili hivyo. Ukumbuke hivyo. Sasa nimeanza hapa na Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba tusome sura ya 4, Waefeso sura ya 4, mstari kuanzia wa 7. Waefeso sura ya 4 mstari kuanzia wa 7. Inasema hivi: lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Mstari wa 8 anasema hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa maana yake nini, kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Mstari wa 10, huu ni mstari wa 10. Sasa mstari wa 11 anasema naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Na washangaga sana watu wanaosemaga siku hizi hakuna manabii, hakuna mitume. Mtu anayejiita nabii, anayejiita mtume, huyo ni tapeli. Huyo anayekuambia hivyo, kumbuka yeye ndio tapeli namba 1. Naomba nikuambie ukweli kabisa. Anayekuambia hivyo, kumbuka ndio tapeli namba 1, kwa sababu mstari wa 12 amesema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, ili kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa sababu ili watakatifu wakamilishwe, kazi ya huduma itendeke, ili mwili wa Kristo ujengwe, we need hizo huduma zote tano. Yaani pawe na mtume, pawe na nabii, pawe na mwinjilisti, pawe na mchungaji, pawe na mwalimu. Ndio mwili wa Kristo utajengwa. Kanisa hili lijengwe. Na kanisa tunapoongelea, hatuongelei jengo ndugu zanguni. No, tunapoongelea kanisa, kanisa ni mimi. Ili mimi niweze kujengwa, lazima huduma zote tano ziweze kufanya kazi ndani yangu. Nahitaji mtume, maana yeye ndo hao ndo establishers. Kama Waefeso 2:20 inaposema kanisa limejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii. Kwa hiyo ndio maana hivyo. Kwa hiyo kama sasa Yesu Kristo mwenyewe alikuwa na hizi huduma zote tano, how comes anashindwa kuwapa watu, mtu mmoja akampa huduma mbili au tatu? Anashindwaje? Au akampa zote tano ndani yake? Anashindwa vipi? Sasa naomba nikupeleke kwenye mstari wenyewe ambao unaonyesha kuwa mtu mmoja anaweza kawa na huduma zaidi ya moja, mbili, tatu. Mtu huyu mmoja. Naomba nikupeleke kwenye huo mstari. Hapa ni kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari ni wa 11. Mstari wa 7. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7. Nianzie wa 6. Anasema nianzie wa 5. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 anasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Mstari wa 7 anasema, nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume. Angalia hapa kuna vyeo viwili hapa. Maana yake mhubiri ni mwinjilisti. Anasema niliwekwa niwe mwinjilisti na mtume. Kwenye mabano anasema, nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Mtume Paulo peke yake ana vyeo vitatu. Yaani ni mwinjilisti, ni mtume na ni mwalimu. Hii ni wa Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7 ndo naongea hivi. Lakini niende kwenye Timotheo wa pili, maana hiyo ilikuwa Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7. Niende kwenye Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 11. Amerudia haya maneno. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 11 anasema, ambayo kwa ajili ya hiyo naliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Sasa kama Paulo alikuwa na huduma zote tatu ndani yake, leo mtu akitokea ni mtume na nabii, mtu mmoja, wewe utaendaje kusema ni tapeli? Maana yake ni wewe, tatizo sio yule, tatizo ni wewe haujayasoma vizuri maandiko. Kwa hiyo mimi naomba watu warudi kwenye maandiko, waweze kuyaelewa maandiko vizuri, tutaepusha hizi changamoto hizi. Kwa maana kuna watu wengine hawawaamini watumishi wa Mungu kwa sababu huko ameambiwa kuwa mtu lazima awe na cheo kimoja tu. Ukimkuta mtu ana vyeo viwili, huyo ni tapeli. Mtu hawezi akajiita mimi ni mchungaji na mwalimu. Sasa hapa Mtume Paulo yuko hapa anasema yeye ni mhubiri, ni mtume na ni mwalimu.
Ni mhubiri kwa sababu ameenda kuhubiri kwenye mataifa, ni mtume kwa sababu ameenda kuanzisha kazi mahali, lakini ni mwalimu kwa sababu anafundisha imani ya kweli ya Kristo huko katika mataifa. Ndio maana anasema kwa ajili ya Injili au kwa ajili ya ushuhuda huo, mimi Paulo nimewekwa niwe mhubiri, yani mwinjilisti, mtume na mwalimu. Sasa leo hii mtu anaposema kuwa mtu anapojiita mtume na nabii, mtu huyo huyo mmoja ni tapeli, ni kutokuyajua maandiko. Huko ni kutokuelewa vizuri maandiko au kutokuijua vizuri Biblia. Ndio maana tunaingia kwenye mikanganyiko ya namna hii. Ninawashukuru sana ndugu zanguni, asanteni sana kwa kuendelea kunifuatilia. Panaendelea kuleta masomo mbalimbali yanayohusu Biblia. Lengo ni kujenga mwili wa Kristo. Umeona pale nilipokuambia zile huduma tano. Umeona, na mimi hapa ni mwalimu kwa sababu hizi huduma tano ni kama huu mkono. Hii dole gumba ni mtume. Hiki kidole kinachofuata huyu ni mtume kwa sababu mtume ndo anakamilisha nguvu ya kushika kitu. Uwezo ukashika kitu na vidole vinne hivi, yani utakuwa ni dhaifu. Ndio maana mtume. Lakini nabii huyu, hiki kidole ndo hata mtu akiuliza na ameenda mahali fulani, watu watumie hiki kidole kuwa anaenda ni pale, maana yake kuonyesha, umeona, kuongoza, nabii wa Mungu. Lakini mwinjilisti huyu, hiki kidole unaona ni kidole kirefu kuliko hivi vingine, kwa sababu huyu huwa anatangulia mbele katika Injili. Lakini mchungaji, unaona hiki kidole hiki hapa ni kidole huwa kinatumika katika hata mambo yetu haya ya ndoa. Hiki kidole huwa kinatumika kuvalishwa pete, yani kidole cha upendo. Ndio maana ukiona mchungaji hana upendo, huyo sio mchungaji, huyo ni dikteta. Lakini mchungaji mwenye upendo unaweza ukasema huyu mchungaji analea dhambi, kwa sababu hapendi kuona hata mmoja apotee. Kama Yesu Kristo alivyo mchungaji, sasa mimi ni mchungaji mwema na utoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Lakini hiki kidole cha mwisho hiki kinachukuliwa kama mwalimu, ambaye mwalimu huyu kwa kidole hiki cha mwisho, mnakumbuka, yani hata sikio hapa likiwasha, sipeleki kidole gumba hivi huko kwenye sikio. Yani ni hiki cha mwisho kinakuja huko. Kwa maana kuwa huyu mwalimu pia anaweza akafundisha mambo ambayo yakatumika pia na hizi huduma zingine. Nafikiri unanielewa vizuri. Kwa na mimi hapa nipo na ujenga mwili wa Kristo. Wewe unayenifuatilia, wewe ni mwili wa Kristo na kukamilisha katika mafundisho. Na ukienda kule kanisani kwako una mchungaji wako naye anakukamilisha katika mafundisho. Kwa hiyo ndiyo maana yake ndugu zangu. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.